Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nami napenda kuungana na waombolezaji wengine kutoa makiwa kwa Sheikh Hassan na familia. Jana watu wametoa pole. Siku mimi nikifiwa nawaambia kabisa usinipe pole. Ukinipa pole nitaona kama unanizomea. Tuko pamoja? Siku mimi nikifiliwa msinipe pole, mnipe makiwa. Sababu pole anapewa mgonjwa, kwa sababu wewe ni mzima na yeye ni mgonjwa, ndio maana unampa nini? Pole. Lakini kweli kama umeguswa na msiba, unatakiwa utoe makiwa. Makiwa ni huzuni unayo wewe na anayo nani? Mfiwa. Kwa na mfiwa anajibu tu makiwani. Sheikh Hassan, makiwa tu makiwani. Ukishamaliza hizi taratibu za siku tatu, atakuwa anawajibu watu, nashukuru yamepita. Tuko pamoja? Kwa hiyo Sheikh Mansuri, nilipenda nianze na hiyo kidogo ili kuweka sawa. Na Sheikh Kishki amenisikia. Kwa hiyo usije ukanipa pole. Ndugu zangu, baada ya bashrafu hiyo, nami narejea tena kukupa makiwa shekhe kwa wasifu nililosikia jana kuhusu mama yetu Bi Hafsa. Kwa hakika tumeondokewa. Nimemtafsiri kwamba ni mtu ambaye wewe ulikuwa kama haupo katika majukumu yako ya kawaida, basi unakuwa huna wasiwasi, kwa maana zile harakati na shughuli zako. Mimi ndio tafsiri yangu niliyoipata jana. Kwa hakika ni msiba mzito, na tunaendelea kukupa makiwa. Ndugu zangu, msiba huu ulitokea Mwanza jana. Kwa bahati Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan aligusia hili, lakini na mimi ningependa kama mtu wa kimji tu kukupongeza sana Sheikh Hassan pamoja na kamati yako na watu wote mliotoka Mwanza kwa uamuzi wenu wa busara sana wa kuamua kutuletea huu msiba huko Kigoma. Kwa kweli, kwa Kiswahili kisichokuwa rasmi sana lakini tunakikubali cha kina Kambiro, wanasema mmetuheshimisha. Siku hizi tunaogopa sana hii, maana kuheshimisha, kuboresha, kubidhaisha, tunaogopa sana maneno mengine yataanza kuingizwa, hiyo utaratibu itatuletea tabu. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Kwa hakika mmetutendea haki sana wana mji wa Kigoma. Kwa hiyo nilipenda niliseme, lakini naomba kidogo nimalizie pia kwenye lugha. Hii lugha imezoeleka sana siku hizi, lakini sisi kuna watu tunawaiga, na kuombeni kidogo tuiache. Nilimuuliza mtu mmoja jana, ambia vipi? Anasema mwili unakuja, mwili unakuja. Sasa hapo kuna mambo mawili. Kwanza nilipata tabu, Bi Hafsa ameshafariki. Sasa unakuja mwili unakujaje? Si mtu kaishafariki, mwili unakujaje sasa? Sio, mnanielewa hiyo mantiki yangu? Kwa hiyo kwanza itakuwa kama umeamua kutumia Kiswahili mwili, useme mwili unaletwa au mwili unasafirishwa, kwa sababu tena umeshatezwa nguvu, hauwezi kufanya ile kazi ya kusafiri wenyewe. Lakini neno la pili ni ile mwili. Mwili si kila mtu anao hapa, kutoka hapa juu kwenye utosi mpaka kwenye kidole, ili lote ndio linaitwa nini? Mwili.
Sisi kwenye Kiswahili mtu aliyekufa anaitwa maiti. Kwa maiti italetwa, sio mwili utaletwa. Haya mambo ya mwili yana wenyewe, tuwaachie kama wanatumia, labda wana sababu zao wao wenyewe, ila sisi ni maiti. Tuko pamoja? Na hata maiti katika Uislamu ana haki ngapi? 4, si ndio? Ni maiti, sio mwili. Maiti manake mtu alio, tena kwa Kiswahili cha ndani sana anaitwa kimba. Anaitwa kimba. Sio kimba ile mzee Mafuta Baila, ile nilitunga tu hapa Ujiji, haina maana hiyo. Kwa hiyo nilipenda nitumie fursa hii kukumbusha hili, naona kwamba limezoeleka mno na tukilifuata sana, sina hakika, lakini naona kwenye misingi yetu ya Uislamu kidogo lina ukakasi, matumizi ya neno mwili badala ya maiti. Kwa hiyo ndugu zangu, maelezo ya lugha ya Kiswahili yako mengi, nilipenda kutumia fursa hii kukumbusha juu ya hilo. Lakini mwisho kabisa ni mgonge kidogo Sheikh Mansur. Kwanza nimpongeze, ametambua kuwepo kwa wageni wetu, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie uzidi kuwa mwanafunzi mzuri eh? Lakini leo namgonga sehemu moja tu ambayo inatugusa wengi. Umetuambia Mzee Azim Suleiman Premji alikuja kumsalim Sheikh, na ndugu yangu wa Online Academy akasema naye amekuja kuhani. Kwenye Kiswahili kuja kumfariji mfiwa atuhani. Kuhani anajulikana, si ndio jamani? Na vigogo wote mashehe mko hapo. Kuhani si anajulikana ni mtu gani? Sasa unakujaje usema wewe umekuja kuhani tena? Tutashtuka hapa kwamba kuhani ametuingilia hapa, anataka kutabiri kitu gani? Au anataka kufanya hesabu gani? Wazee akiwemo Mzee Hamza Sungura, namshukuru sana, ndio alinifundisha hichi Kiswahili. Wanasema umekuja kuazi. Umekuja kuazi. Kwa wale ambao hawajafika wakija, basi tuwakaribishe kuja kumwazi shekhe wetu. Na hiyo kuazi inakwenda mbali, ndio maana tuna neno taazia, tuna neno tanzia. Ukianza kulichambua tena hapa nitakuwa naingilia makamu ya Sheikh Msafiri. Basi kwa fursa hii nakushukuru sana. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Inshallah tumepokea inshallah, na wewe Mwenyezi Mungu aendelee kupa umri mrefu ili tuendelee kunufaika na wewe. Sasa.